Habari, kwa majina naitwa Debora Isaac Sanga, natokea chuo cha Farida Beauty Academy. Darasani kwetu leo tumejifunza jinsi ya kutengeneza Net Wavu. Tunafundishwa vizuri sana na tunaelewa. Karibuni sana Farida Beauty Academy, tunafundishwa vizuri. Karibuni sana.
Habari zenu, karibuni darasani. Mimi ni FARIDA OTHMAN. Leo nina neti wavu nzuri na aliyetengeneza ni huyu hapa mwanafunzi wetu. Sasa hakikisha una subscribe channel yangu ujifunze zaidi. Kwanza hakikisha nywele zako zina unyevunyevu au niseme ni mbichi. Pili, utaenda utapaka pink lotion kama hivi ambavyo unaona. Sawa sawa. Aha, baada ya hapo utatumia jeli nyepesi. Sawa. Kwa hiyo utaangalia style ambayo unataka. Labda kama unataka kuweka wei pembeni, na maana pale pale mwanzoni utaweka wei yako, au kama unataka labda kuna mkato unaotaka, na maana pale pale mwanzoni itabidi uweke. Kwa nywele zingine zitaachana kuelekea kulia, nyingine zitaelekea kushoto. Hii ni Sprizit, inasaidia kuhold, yani hata yale mawimbi yetu yatashika muda mrefu. Lakini pia nitatumia spray ya povu kwa ajili ya kuifanya nywele yangu ilale vizuri bila kuinuka inuka, na kija kuweka kwenye dryer ikaze vizuri. Huu ndio wavu wenyewe, na ndio maana tunasema neti wavu. Huu wavu wengine si ndio mnatumiaga kama brush la kuogea? Okay. Kwa hiyo nitaweka kama hivi, alafu nitaenda kuchukua hizi nini rubber band zinabana vizuri sana. You see? Kwa baada ya kubana hivyo, nitakachoenda kukifanya hapa, nitaanza kuchomoa nywele zangu sasa kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Sasa uzuri ni kwamba huyu mwanafunzi alisoma siku ya kwanza, alivyosoma akatengeneza nywele vizuri sana, mimi nikawa nimeipenda. Sasa nilipoipenda hii nywele nikasema, mwanafunzi, hebu njoo tengeneze hii nywele tena sasa, tuwarekodie watu tuwaonyeshe kwamba jamani, serious wanafunzi wetu wanafanya vizuri. Akatengeneza, akaniletea process ziko nusu, nikamwambia hapana, nataka process kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Akaniambia madam, it's okay, let me find mtu ambaye ninaweza nikamtengeneza tena. Kwa hiyo huyu ni mtu wa tatu anatengeneza. Nitaenda kupostieni picha zake za mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa baada ya kuchomoa nywele yako na kitana chenye ncha, unaweza kutumia kitana au toothpick au sindano, chochote chenye ncha, ambapo utafanya kichwa kizima. Utaenda utamweka kwenye dryer mteja wako kama hivi, akae kwenye dryer. Baada ya muda utaenda utamtoa, na huu ndo utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Kwa wale ambao mnataka kujiunga na chuo chetu cha urembo na ususi, karibuni sana. Chuo kimesajiliwa. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Kama utakuwa na swali na chochote, usisite kuniachia hasa katika sehemu ya comment hapo chini. Mimi nikukumbushe, jina langu mimi ni FARIDA OTHMAN. Chuo chetu kimesajiliwa, mafunzo yetu ni ya uhakika. Karibu sana Farida Beauty Academy, namba ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Mimi niseme asante na endelea kujifunza nasi. Kwaherini. Bye bye.